Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine. Na Mkongo basi mambo imezidi kuharibika. Usisahau ya kuwa juzi kuna embassy za Kenya, Uganda, wapi zilichomwa. Embassy nyingi sana zilichomwa na lawama zote basi zilikuwa zinaenda kwa nchi ya Rwanda ambayo inasemekana Kagame ndo ana facilitate M23 ili wapigane kule, na pia wanajeshi wengine inasemekana wanatoka Rwanda, ikisemekana wanajifanya M23 ili kupiga Kongo. Naam, basi President wa Rwanda Kagame amejitokeza akasema ya kuwa yeye hahusiki na vita hivyo, na si yeye mwenye ana facilitate ama yeye hajui mambo ya M23. Basi President wa Kongo amemuona Rwanda, ameona president wa Rwanda ambaye ni Kagame. Pia South Africa pia nayo ikatoa warning, na pia South Africa ilituma wanajeshi wake waenda wakapigane kule. Na pia Kagame ambaye ni president wa Rwanda basi walifanya mkutano wa ma president wa Afrika ikiwemo president wa Tanzania mwenye alikuwa kule pia, ambapo Kagame alikuwa anaongea anasema ya kuwa yeye ameinvolve East Africa Community ambayo ikiwemo Tanzania, Kenya na wapi na wapi naona. So yeye amesema yuko tayari kwa vita kama labda South Africa itataka vita na yeye, manake vile walivyo warn ni kama ni mipango ya kuwa wanataka kupigana, na yeye akasema yuko tayari kabisa kama ni kupigana na pia aka involve East Africa Community ambapo ni kama anaonyesha ya kuwa kama ni vita basi pia yeye atataka manake basi yeye pia huku East Africa itabidi apate msaada kidogo, na kunaweza kuwa na vita vikubwa, lakini mazungumzo ndio suluhisho ya haya mambo yote, ambapo bado mpaka sasa wako kwa mazungumzo, lakini lawama yote imeenda kwa president wa Rwanda ambaye ni Kagame, na pia watu wote wa Kongo wamesema Kagame ndio ana facilitate, bali M23 mkubwa wa M23 mwenyewe tulikuwa tunaona ameshika wale mamluki wa wazungu wale ambao walikuwa wanapigana pia upande ule, basi amekataa akasema si M23 haisimamiwi na Kagame kabisa, haisimamiwi na Kagame, hatujui bali hiyo ndio maneno yanaendelea. Hizi hapa video nimekuwekea, tafadhali angalia video hizi alafu comment section na kuomba ukaweze kuweka comment zako pale chini. Hatujui ni kwa nini Kongo iko na mambo haya, na usisahau pia juzi kuna wale vijana ambao waliuliwa, naam, ikisemekana walikuwa ni watu wa makundi haramu, walikuwa wanasumbua wananchi. Hatujui vita hivi vitaisha lini, ila kati ya yote basi ni mazungumzo na maelewano ndio yanatakikana, lakini hivi sasa wako kwa mazungumzo na tunaomba basi suluhisho liweze kupatikana. Hizi hapa video, make sure na watch na usisahau kusubscribe ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine.
If Rwanda wasn't supporting you, could you have taken Goma?
No, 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 no.
Could you have taken Goma without?
That is, no, no, that is not true, my sister.
So Rwanda hasn't been-
Nous sommes une armée du Congolais. Nous sommes
We are a Congolese army. We are Congolese. We fight for a fair and noble cause. We are Congolese. We are not helped by Rwanda.
No, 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 no,
Could you have done this without them?
Where is East African Community, or does it exist? And exist for what? Thank you, Chairman of Community. I want to associate myself with what has been said, especially what our sister President Samia Suluhu has just mentioned. But before that, let me raise a couple of questions maybe to guide us. I don't know if that is possible. One, is there anybody among us who did not see this coming? I for one, I saw it coming to be where we are now.
I saw it coming because I did not see who was taking charge of the process, who was listening, who was trying to provide any kind of guidance as to what we should be doing from one thing or one day to another. And by this I want to also ask, as the East African community, what did we want from the beginning? Or what did we do about that? What are we doing now? And what do we want to do for where we want to go? Because exactly like President Samia has mentioned, if it is talking about problems and defining them, and I think we have been very eloquent. We have talked about all kinds of things. But when do we match what we are saying and what we are doing so that we get to what we want? When do we come to that? I haven't seen it. President, I asked last time in our meeting, the last summit, where is East African community, or does it exist? And exists for what?
As soon as we finish here, the minister will give you a rundown of what is happening in Goma. Things are relatively quiet at the moment, and our soldiers are also in a safe place. So that's what we can say at the moment. I spoke to some of the leaders earlier. I spoke to President Kagame again this morning, and we are insisting that a ceasefire must hold. No, we continue to meet and talk, and if you want to know, John Steenhuisen and I are going to have lunch now. You are delaying us.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.